Mjinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Ana, hivi kwa nini usiachane na huo mpango wako na ukaendelea na maisha mengine?
Haiwezi kuwa hivyo. Nimejaribu lakini nimeshindwa.
Mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo
Lakini Ana,
Naomba tusizungumzie mambo kwa sasa.
kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Tutaongea wakati mwingine.
Ah, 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 ooh, ah, oh, oh.
Mary, ulikuwa wapi? Mbona tumetoka chuo muda sana, alafu wewe hujafika mpaka sasa hivi nyumbani?
Tulipitia maktaba kidogo kujisomea. Alafu simu nao niliweka mute. Kwa hiyo missed call zako hata zikawa sijaziona.
Unajua kama mimi nimefika hadi nyumbani kwenu. Basi wakati mwingine jitahidi kuwa makini na simu yako, sawa? Weka sauti, utakuja kupigiwa simu na watu watakukosa au utashindwa kupokea.
Hamna shida babe, nimekuelewa. Haitajirudia tena. Sawa.
Baby, alafu nina zawadi yako. Kwa hiyo nimekutafuta sana nikuletee hii zawadi. Nilitaka nikuletee nyumbani ili nione ukishaipokea itakukaaje. Lakini sasa hamna namna, inabidi nikupe hapa hapa.
Zawadi gani baby?
Mimi nadhani ungeipokea kwanza ukaiona.
Baby, asante. Inaonekana ni nzuri sana. Kakuchagulia nani?
Kwa hiyo niamini mimi.
Nakuamini, lakini nataka tu kujua. Isije kama umechaguliwa.
Nimechagua mwenyewe mama. Ukienda nyumbani ukijaribu unipigie picha.
Haina shida, yani hilo ndo la kwanza. Nikifika nyumbani sifanyi chochote kile. Naenda chumbani, navaa na kupigia picha na kutumia.
Baby, unajua maana yangu ya kukuletea zawadi? Najua kama una nguo nyingi tena nzuri tu, lakini natamani leo utoke tofauti kidogo. Ndio maana nimeenda kukuletea zawadi mimi mwenyewe. Nimeenda kukuchagulia nguo ambayo utavaa. Sawa. Nina surprise yako leo. Kuna mahali nataka nikutoe.
Kwa hiyo baby, unataka uniambia umeninunulia nguo nivae nionekane tofauti ili unitoe out.
Yeah.
Wow, baby, nimefurahi sana yani. Hapa nilipo nina mchecheto balaa. Ngoja niwahi nyumbani nikaijaribisha ili nione hiyo jioni tukitoka itakuwa na muonekano gani. Like princess sijui.
Mimi najua wewe ni mzuri sana. Kwa hiyo na imani utapendeza.
Sana babe. Kwa hiyo tunatoka muda gani?
Nadhani ni kwenye saa 1 baby. Kwa sababu nataka tukapate dina pamoja. Yaani siku ya leo nataka iwe special sana kwa ajili yetu. Please, naomba usiniangushe mama. Sawa?
Juli, inaonekana umejipanga siku ya leo.
Baby, unajua hatujawahi kutoka na tukakaa pamoja, tukazungumza na kujadili mahusiano yetu. Kwa hiyo naomba hii siku ya leo tuitumie kama siku special. Iwe ni siku kwa ajili yetu. Sawa?
Yaani Juli mimi ananishangaza kweli. Yaani anavyompenda Mary na kumjali. Laiti angejua huyo Mary mwenyewe alivyo. Sijui tu.
Umeanza umbea. Wenzao anapendana. Wivu tu. Wewe ni kama anapendana wale.
Nitasema nini pale ndio shakutana Kajol na Sharukani. Japo Kajol ni wa Bongo, Sharukani wa India. Acha tuone.
Huna bwana dada. Sema sura yako haionyeshi kama una furaha.
Tafuta bwana dada akupende. Wenzao wanapendana hata kuona wivu.
Msichana, sina shida na wanaume. Nachotakiwa kuzingatia kwa sasa ni masomo yangu tu.
Yaani kama ningekuwa na uwezo ningeifanya hii siku hiyo inaazimishwa sasa kijamii kabisa.
Juli bwana, acha basi. Usije ukamaliza uhondo papa njiani bure. Ngoja niwawahi wale, maana naona wamenuna balaa. Unaona kama nawachelewesha vile.
Au watakuwa na wivu baby. Lakini sawa basi, hata mimi nikuache basi.
Sawa mpenzi wangu, baadaye. Yaani nikifika tu cha kwanza ni picha.
Haya.
Hao wanaume ningekuwa nawataka, huenda hata nisingeachana na mwanaume ambaye nilikuwa naye. Haya, sasa hivi Kajoli anakuja.
Nimewasubirisha sana eh?
Wala sijali. Mimi kwa upande wangu wala hata hujanisubirisha. Nilikuwa nafurahi tu kumuona Sharukani yupo kwenye ubora wake.
Ila ni mbea. Niacheni mume wangu bwana.
Haya mama.
Haya, twendeni.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Baby. Naonekanaje?
Oh my goodness. That is my girl. Gorgeous. Oh my goodness. Umependeza sana baby girl. Yaani baby, yaani oh my goodness. Oh. Wow.
Mpendeza?
Yaani you look so amazing. Yaani so mwah.
Na uzuri unachangia mama.
Wow.
Oh, hello babe. Niambie mpenzi. Okay, nakuja. Nakuja mpenzi.
Okay, baby girl.
Ah, hello baby. Ah, penda baby wangu.
Nakupenda pia mpenzi.
Nimekumiss.
Nimekumisi zaidi.
Nani kakununulia hilo gauni? Umependeza kweli kweli leo.
Niletea zawadi na rafiki yangu.
Ah, hongera sana. Ama kweli anajua kuchagua.
Baby, gauni zuri na mwenyewe mzuri, ndio maana nimependeza, si ndio?
Ah, umependeza sana leo. Mpaka nakuonea wivu.
Sasa nina hivi wakati mimi ni wako jamani.
Sawa, kwani mtu kumpenda hawezi kumuonea wivu? Sasa leo Mungu akijalia, jioni jioni hivi tukapate dina ili tuenjoy vizuri baby wangu.
Lakini siku nyingi hatujatoka kwenda kwenye dina, kwenye kutembea tembea kidogo. Lakini leo nataka tukatembee twende dina pamoja usiku wa leo. Ili nipate furaha yangu au na furaha yako vile vile.
Baby Dina.
Yes. Nishaandaa kila kitu.
Basi sawa baby, tutaenda, haina shida.
Sawa. Basi saa kiasi saa 2 hivi nitakupitia hapa, sawa? Haya basi bye.
Bye baby.
Ah, my love.
Okay baby, love you.
Haya basi tuonane baadaye.
Okay.
Okay, bye.
Mwah.
Amin. Ah, tutaniua we mtoto wewe. Ah.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya
Kama kuna mwanaume aliwahi kutokea akakupenda katika hii dunia, ukiachana na baba yako mzazi, basi atakuwa Ken anafuatia. Hivi unajua kama Ken alikuwa anakupenda sana sana yani. Alafu ilikuwa hata sio jambo la kutafuta. Hata mtu mgeni afike leo akimtazama Ken akikutazama wewe, anajua ni jinsi gani Ken anavyokupenda. Lakini sababu ya yote yaliyotokea ulikuwa ni wewe. Sasa hivi kwa nini unataka kumharibia mahusiano yake mapya?
Unajua wakati mwingine sisi wanawake huwa tunatafuta kitu ambacho tusichokijua. Na athari ya kutafuta kitu usichokijua, unaweza ukakipata na usijue kama ndio hicho ulichokuwa unakitafuta. Sikujua kama Ken ni mwanaume sahihi kwangu, kwa sababu hapo awali sijawahi kukutana na wanaume washenzi. Lakini kwa sasa nimeelewa ni jinsi gani nilivyofanya ujinga kuchezea shilingi kwenye tundu la choo.
Mimi sikulaumu wewe, wala Ken pia simlaumu, kwa sababu wakati wewe unapitia kwenye darasa, ilikuwa ni darasa la maumivu kwa Ken, lakini for this time maumivu yamegeukia kwako. Ujue kuna kitu kimoja unatakiwa ujifunze. Mtu akikupenda sana sana, siku akiamua kukuacha na kuacha moja kwa moja. Sio mbaya wewe kujua ulipokosea na kurudi kuomba msamaha kwa Ken, but sio kwa njia unayoitumia wewe. Njia unayoitumia wewe ni mbaya sana. Ni mara mia uzungumze na Ken face to face, umueleze nini unahitaji kutoka kwake, kipi umejifunza, kipi ambacho umegundua ulikosea na hautarudia, and then umwachie Ken muda wa kutafakari na kufanya maamuzi yake, kama ataamua kurudisha mahusiano yake kwako au kama atakataa.
Hapana. Ken hawezi kunisikiliza. Yaani najua kabisa hawezi kunisikiliza. Na hii yote ni kwa sababu yule mwanamke. Na kitu kingine, yule mwanamke sio sahihi kwa Ken. Anapita kwenye njia ambazo mimi kipindi kile nilikuwa nazipita. Na mimi kwa sasa sitaki Ken aumie hata kidogo. Na ndio maana nataka nimtoe kwenye shida hiyo.
Sawa, lakini kuamini kwa Toma mpaka ajione kwa macho yake. Usitegemee kuwa Ken ataamini maneno yako au maneno ya rafiki yako.
Natafuta njia ya kumuonesha ukweli. Nataka uone ukweli kwa macho yake. Japokuwa ni ngumu, lakini nami nitaipata njia hiyo.
Okay, sawa.
Inakuwaje ndugu yangu?
Fresh, niambie.
Shwari, naona umetulia.
Yes, unajua tena najaribu kupitia pitia notes za chuo.
Jamaa unapenda kusoma sana ndugu yangu.
Niambie ndugu yangu, naona umechelewa, ulipitia wapi?
Kuna mahali nilipita kumuona Mary. Alafu nina kitu nataka nikwambie ndugu yangu. Leo nitakuwa na mtoko. Leo nina appointment na Mary. Kwa hiyo sitokuwepo hapa, lazima nitoke leo.
Da. Hivi kaka, we na Mary, we na Mary, muda wote we na Mary tu. Haufikiri kitu kingine? Haufikiri kuhusu masomo yako? Yaani unashindwa kutumia muda wako kuwekeza kwenye masomo ambayo kesho itakupa faida.
Unakaa tu unafikiria kuhusu Mary tu. Na unajua kabisa mitihani inakaribia. Lakini wewe unamwaza Mary tu muda wote. Lakini kitu kingine, Mary si mwanamke wa hadhi yako. Mary ni mwanamke ambaye anaishi maisha ya gharama sana, kiasi ambacho huwezi kuyamudu kaka.
Labda nikwambie kitu Thomas. Unajua mimi nampenda sana Mary. Sidhani kama una kitu chochote ambacho unaweza kuniambia nikakuelewa sasa hivi. Afu kitu kingine, masuala ya kusoma yapo tu. Umeshanielewa? Wewe soma, mimi niache nikaonana naye leo. Sidhani kama eti nikienda kuonana naye leo nitakuwa nimebadilisha matokeo yote au nitakuwa nimekula muda wa kusoma wote. Nenda naonana naye baadaye narudi nitasoma ndugu yangu.
Unajua kuna muda nikikutazama huwa siishi kukutazama pia, kwa sababu mambo mengi yanatokea kati yako na Mary na mfumo wa maisha ya Mary unaojua. Kuna wakati mnashindwa kuelewana kwa sababu ya kushindwa kumhudumia, lakini bado tu namng'ang'ania tu. Unachokitaka ni nini kwako?
Thomas, unajua mapenzi ni fumbo ndugu yangu. Wewe unaweza kawa hauoni, lakini mimi ninachokihitaji kwake ni upendo tu. Alafu nikwambie kitu kimoja. Mary ni mwanamke tofauti na unavyomfikiria wewe. Yaani wewe ndo unamchukulia hivyo tu kwamba afu hizi kupishana kufanyaje zipo kwenye mahusiano. Wewe inabidi unielewe tu. Afu kitu kingine sipendi tuzozane kaka. Mimi kikubwa nilichokuwa nakwambia ni kwamba leo nina appointment, kwa hiyo sitokuwepo. Sawa ndugu yangu?
Sawa? Kwa sababu mwisho wa siku hayo ni maisha yako wewe. Siwezi kukuingilia sana. Nitakushauri kama rafiki yako, lakini mwisho wa siku mwenye kufanya maamuzi ni wewe. Ilikuwa ni kama ushauri tu. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza ndugu yangu. Nikutakia appointment njema. Ukaenjoy.
Hasa hayo ndo maneno ndugu yangu. Hicho ndo kitu itakiwa useme mapema. Sio eti nafika tu hapa ndugu yangu nakwambia kwamba naenda kuonana na mtu unaanza kunipa risala zako shehe.
Okay.
Sawa ndugu yangu.
Leo nilikuwa na miadi na Juli, lakini naona mambo kama yameingiliana.
Unamaanisha nini? Amekataa au?
Hapana, lakini sponsor naye anataka tutoke na nimeshindwa kumkatalia,
Baby girl, ko umeshindwa kufanya chaguo kutoka na sponsor au Juli.
na ndio maana nimekushirikisha.
Mary, chunga maamuzi yako, usije ukajutia baadaye.
Unamaanisha nini?
Kwenye dunia ya sasa sio rahisi kupata mapenzi ya kweli.
Come on, baby girl. Hebu acha kumpoteza mwenzako. Yaani unataka kusema kwamba kuna mapenzi bila pesa? Come on.
Mbona mnanichanganya jamani? Nifanye nini sasa? Mimi ninachotaka hapa nipeni ushauri, maana mwanzo nishachanganyikiwa hapa.
Mimi ushauri wangu nadhani unaufahamu, toka na sponsor, kwa sababu pesa ndo kila kitu mpenzi. Tunalipa kodi, tunavaa, tunakula, cause of money. Toka na sponsor.
Sikiliza baby. Wewe hapo toka na Juli kwa sababu ndo mtu ambaye ameanza kukupa appointment. Sponsor yupo tu.
Umegeuka tena wewe. Si ni wewe ndo umesema kwamba mapenzi bila pesa si chochote? Badala umshauri atoke na sponsor, mtu mwenye pesa zake, unamshauri atoke na Juli. Huyo Juli atampa nini?
By the way, wewe ndo wa kuchagua. Tunaweza kukushauri lakini wewe ndo wa kuchagua kwamba utoke na nani, but Juli alikuwa ni mtu wa kwanza kukuomba appointment, unakumbuka? Maamuzi ya mwisho ni kwako baby girl, okay? It's upon you. Yeah. Something like that. The choice is yours. Yeah.
Oh, ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ah, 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 ooh, ah, oh, oh. Mm, mm, oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo